Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kupoteza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya watani wao wa jadi ambao ni Yanga Sports Club, basi kupitia meneja habari wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Ahmed Ally, ameweza kuvunja ukimya kwa mara ya kwanza, kwa sababu mara baada ya mchezo huo kumalizika, Ahmed Ally hakuweza kufunguka maneno yoyote yale kutokana na kipigo ambacho waliweza kupokea cha ligi kuu ya NBC kutoka kwa Yanga Sports Club. Sasa meneja habari wa kikosi cha Simba Sports Club katika mitandao yake ya kijamii, ndugu Ahmed Ally ameweza kukiposti kikosi chekundu wa Msimbazi, kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: tunaumia kwa kupoteza mchezo wa debi, lakini tunajipongeza kwa kuwa mradi wetu wa kutengeneza timu umeanza kutoa matunda tena kwa haraka sana. Wote ni mashahidi, msimu kadhaa nyuma tulifungwa debi na kuzidiwa kwa dakika zote 90. Jana tumeona tofauti kubwa, tumefungwa lakini tumeutawala mchezo kwa asilimia kubwa, na kama kila kitu kingekuwa sawa, basi tungeshinda mchezo ule. Muhimu kwetu wana Simba, kwanza tukubali tumepoteza, na wala hakuna haja ya kuanza kuhesabu tumepoteza mara ngapi. Mpira ni maisha ya duara, muda wetu utafika na sisi tutatawala debi, kwani tumewahi kufanya hivyo. Muhimu sana kwa sasa ni kusahau yaliyotokea na kujipanga upya kwa vita iliyo mbele yetu. Tumebakiwa na michezo 24, nguvu kubwa iwe kushinda michezo hiyo. Tumepoteza debi, sio ubingwa. Na pia tuwekeze nguvu kwenye mchezo wetu Jumanne dhidi ya Tanzania Prisons. Ubaya ubwela unaendelea. Huyo ni Ahmed Ally akithibitisha kwamba wamepoteza mchezo, lakini nguvu zao nyingi wanazielekeza katika mechi ambazo zinakuja mbele yao. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo ni mashabiki kuhesabu matokeo ambayo wameyapata dhidi ya watani wao ambao ni Yanga Sports Club.